Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya ya Mbulu mkoani Manyara, Chelestino Mofuga, ameitaka kampuni ya Mzinga Holding inayoendesha ujenzi wa jengo la makao makuu ya halmashauri ya wilaya hiyo kujenga kwa ubora na wakati. Mofuga amesema hayo kwenye uzinduzi wa ujenzi wa jengo la makao makuu ya halmashauri hiyo linalojengwa katika kata ya Dongobesh.
Inazingatia sana thamani ya fedha. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kwa sababu Mzinga ni kampuni ambayo ni ya uzoefu, lakini pia ninyi ni wanajeshi, ni waadilifu, lazima mfanye kazi hii kwa ubora wa hali ya juu. Na nimeona hiyo ramani, nimeona hiyo picha, jengo lenu hilo ni la kisasa sana. Sasa tunachokitarajia kwamba tusijenge majengo ambayo yanaishi miaka 20, tujenge majengo yanayoishi karne. Kwa hiyo mzingatie ubora wote, viwango vyote na thamani ya fedha iweze kulinda.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo Hodson Kamoga amemshukuru Rais John Magufuli kwa kuwapatia fedha za ujenzi wa jengo hilo litakalokuwa mfano wa majengo mapya ya halmashauri nchini.
Ya tano anafanya anachosema na anamaanisha anachokisema. Kwa muktadha huo, halmashauri ya wilaya ya Mbulu iligawanyika mwaka 2015. Baraza la madiwani likapitisha halmashauri makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Mbulu yajengwe Dongobesh. Serikali ya awamu ya tano imetuletea fedha za ujenzi. Tumekwisha kupata mkandarasi ambaye anajenga jengo hili, ambayo pia mara ya kwanza sikuwatambulisha ndugu zetu wa Mzinga. Sasa hawa ni wale afande yo, hapa kazi tu 84 za hapa Tanzania. Itakuwa ni jengo zuri na bora katika Tanzania nzima, na ninaamini halmashauri nyingi kama zitaanzishwa au ambazo hazijajengwa zitakuja hapa kujifunza.
Mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini Frantai Masai amesema utekelezaji wa ujenzi huo utasogeza huduma za jamii karibu zaidi na wananchi wa jimbo hilo.
Faida ya kumchagua mtu ambaye kimsingi ana focus ya mbele ndio hii. Tulipomchagua rais tulimaanisha kwamba tunachagua ilani ambayo inatekelezeka. Na kwa ilani hii manake tunakwenda kutekeleza kitu kinachoitwa kupeleka huduma zaidi kwa mwananchi. Na zamani kabla ya sisi kugawanyika tulikuwa tunafuata huduma Mbulu mjini. Kwa mwananchi wa Haydom anakwenda kilomita 86. Kwa mwananchi wa Dongobesh anaenda kilomita 52. Kwa mwananchi wa Maseda anakwenda zaidi. Kwa hivyo tunaamini kwa kujenga jengo hili hapa kila mtu atafuata huduma walau kwa eneo la katikati, hata kama tutafuata kwa gharama, lakini haitakuwa kama zamani. Hapa pamoja na kujenga jengo hili, lakini pale juu tunajenga hospitali ya wilaya yenye majengo 21. Sasa hivi tunajenga majengo 7 na baadaye tunategemea kupata fedha tutakaoweza kuendelea kujenga majengo mengine yanayofuata.
Mkazi wa kata ya Dongobesh Elizabeth Bayo amesema ujenzi wa makao makuu ya halmashauri ya wilaya hiyo kuwepo eneo hilo kutachochea zaidi uchumi wao.
Shukuru ndugu Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa ajili ya ujenzi wetu wa halmashauri ya wilaya yetu ya Mbulu Vijijini. Na tunawashukuru pia viongozi wetu wa dini kwa kutupigania kwa ajili ya maombi yaliyofanyika kila wakati katika eneo hili. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Tunasema asante kwa viongozi wetu wa serikali, akiwepo mwenyekiti wa halmashauri, mbunge pamoja na viongozi wengine wote.
Wewe unadhani labda mara baada ya kujengwa kwa halmashauri ya wilaya ya Mbulu katika kata hii ya Dongobesh unaweza kufaidika na nini na wananchi kwa ujumla?
Vitu vingi sana, pia tumeletewa huduma karibu.
Jengo hilo linatumia gharama ya shilingi bilioni 4.7 na litatarajiwa kukamilika Aprili mosi mwaka 2020.
Subscribe MCL Digital.